Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya kumaliza wiki tukimshukuru Mungu na kuanza wiki nyingine tena tukianza na Bwana. Amen. Tukianza tukilitanguliza jina la Bwana Yesu, kwa kuwa tunaufahamu kabisa, tunajua kabisa, tuna uhakika kabisa tulipopita haikuwa ni kwa nguvu zetu. Ni mengi tumepita, mahali hapa tumefika, tumemaliza wiki hii tena, tunamshukuru Mungu. Na tunaufahamu kabisa ya kwamba hatuwezi kusogea hatua nyingine bila uwepo wake, na ndiyo maana tuna ibada hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu atupe mioyo ya unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Ninaomba imani yako yote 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 weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo linatosha kukuokoa. Haijalishi ni muujiza gani Mungu atakufanyia kupitia ibada hii, haijalishi ni hatua gani Mungu atakao kusogeza kupitia ibada hii, mrudishie utukufu, uendelee kumwabudu yeye na uendelee kumtukuza yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni chombo tu. Amen. Haleluya. Nitafungua ibada hii kwa maombi. Baba, ninasema asante. Asante Baba yetu wa mbinguni. Tumekusanyika tena Bwana. Hatuchoki kuja mbele zako, kwa kuwa uweponi mwako ni kuzuri Baba. Tunakushukuru umetupa tena nafasi. Tunakushukuru Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sante Bwana, umetukusanyisha tena pamoja. Sisi ni mwili wako Bwana Yesu. Sisi ni kazi ya mikono yako. Sante kwa gharama ambayo umetutafuta nayo na kutununua. Asante Baba yetu wa mbinguni. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumekusanyika pamoja. Sante kwa maana uko katikati yetu. Sante kwa uhai tulio nao. Sante kwa pumzi ingeona kutoka katika vinywa vyetu. Sante kwa neema yako iliyo kuu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Endelea kujifunua Bwana. Endelea kujifunua kwetu. Endelea kujifunua kupitia neno lako. Roho Mtakatifu wa Bwana, umenisimamisha katika nafasi hii tena kama mtoto wako na mtumishi wako Bwana. Ninaingia kwenye kiti chako cha rehema na neema. Bwana Yesu, ninaingia. Baba Mungu, ninaingia na damu yako takatifu, nikiwa nimelibeba na kanisa lako hili, kondoo wako wa Bwana. Na kusii Baba, rehema zako na neema yako juu yetu Baba. Msamaha wa damu yako mtakatifu, msamaha wa damu yako takatifu ukapite Bwana. Msamaha wa damu yako juu yangu Baba, nakusii unirehemu popote nilipokosa, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa matendo. Naomba damu yako Bwana Yesu ipate kunirehemu, unisafishe, unisamee Bwana kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu. Ni kwako Bwana kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Ni wewe Mungu uliyesema unasamehe kwa ajili yako mwenyewe. Sante Yesu. Baba, ninatubu sasa kwa ajili ya watoto wako wa Bwana, wa kike na wa kiume pande zote. Msamaha wa damu yako ukapite juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya watoto wao, juu ya wazee hawa Bwana, warehemu wao na nyumba zao. Msamaha wa damu yako ukapite juu yao na ndugu zao, na damu yako Yesu iwatakase. Sante Bwana, damu yako Yesu ikapite sasa, kapite popote Bwana ambapo Baba kutafanya mkono wako usitufikie na sikio lako lisitusikie. Baba, ninaomba ikasimame damu yako sasa, damu yenye kunena mema juu yetu, damu yenye kuondoa la kwanza na kusimamisha la pili. Ni damu yako Yesu. La pili ni kusudi lako Mungu uliye hai, likasimame sasa. Sante kwa kutuokoa, sante kwa msamaha huu, jina lako libarikiwe. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana, jifunue Bwana, funue Bwana Yesu kupitia ibada hii. Jifunue, jifunue, mfunue Mungu aliye hai kupitia ibada hii. Roho Mtakatifu wa Bwana, sema na watoto wako, Sema na mioyo yao, ifinyange kwa upya kwa ajili ya jina lako. Na walio wako Mungu umesema unawajua. Basi Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaifungulia neema yako ya wokovu. Neema yako Bwana pande zote, katika jina la Yesu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kwa jina la Yesu, neno likapige mbio, neno hili Bwana likapige mbio, neno lako Bwana lenye kuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, na uwepo wako Bwana ukafunike neno hili. Ninafunika kwa damu ya Yesu ibada hii katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hakutakuwa na wakupinga kusudi lako Bwana, bali Baba utadhihirika kwa nguvu zako na uweza wako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na nguvu zako na uweza wako Bwana zikafufue, zikainue nguvu ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu lenye sauti yako Baba, likainue, likafufue. Tembea na watoto wako Baba, likaponye kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si wewe Mungu uliyesema, bali sisi tunaokungoja wewe tutapata nguvu mpya, tutaruka juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Baba, tazama, tazama wanikondoo wako Bwana, wanahitaji majibu kutoka kwako. Basi Baba ukadhihirike kupitia neno lako katika jina la Yesu, na jina lako Yesu lizidi kutukuzwa kwa jina la Yesu, na ufalme wako Mungu uzidi kuja hapa duniani kama uko mbinguni, katika jina la Yesu, na mapenzi yako Baba yazidi kutimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Mungu endelea kufinyanga mioyo yetu katika unyenyekevu wa kupokea neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni neno la Mungu na sio neno la mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa kuwa ahadi za Mungu ni ahadi za Mungu na sio za mwanadamu. Baba, nasema asante, neno lako lina nguvu kuliko neno lingine lolote lile. Asante Yesu, na ndilo ambalo Bwana tunasimama nalo sasa. Hakika hakuna atakayeaibika, kwa kuwa Bwana amekutumaini wewe. Asante Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba hakuna msamaha wa Mungu wala ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu bila damu ya Yesu. Kwa hiyo wapendwa, tuishi tukijua ya kwamba hakuna msamaha wa Mungu wala hakuna ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu bila damu ya Yesu. Na hapa ninamuongelea Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Huyu Mungu hasamei wala hakomboi bila damu ya Yesu kuhusika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ni nini? Ili Mungu Baba akusamehe na ili Mungu Baba akukomboe, ni lazima, sema ni lazima, ni lazima damu ya Bwana Yesu ihusike maishani mwako. Haleluya. Na Roho Mtakatifu wa Mungu afungue akili zetu tupate kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu. Tusome neno la Mungu katika Waefeso 1 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Wapendwa, neno hili linasema ya kwamba huyu Mungu Baba kwa mapenzi yake anamchagua mwanadamu na anampa, yani na akatupa nafasi, anampa mwanadamu nafasi ya kuwa mtoto wake. Nitarudia tena kusoma. Anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Neno la Mungu linasema kwa kuwa Mungu alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu Baba kwa mapenzi yake ametuchagua, anamchagua mwanadamu, anampa nafasi ya kuwa mtoto wake. Amen. Lakini njia anayoitumia Mungu Baba kumchagua mwanadamu na kumpa nafasi ya kuwa mtoto wake ni kwa njia ya Yesu Kristo. Wote tuseme kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen. Kwa hiyo wapendwa, msisitizo uko kwenye njia, kwa sababu unaweza ukawa unasema Mungu Baba ni baba yako. Unaweza ukawa unasema Mungu ni baba yako, kumbe unaidanganya nafsi yako. Kama mwanadamu haujafikia hatua ya kuikubali hii njia ambayo ni Yesu Kristo, bado Mungu hajawa baba yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndiyo maana Yesu alipokuja duniani anatuambia wote ya kwamba, hii ni katika Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, mimi ndimi njia, asema Bwana, na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye njia. Kwa hiyo ukilisoma hili neno, ukilisoma na lile neno ambalo tumetoka kulisoma la Waefeso 1:5 ambalo linasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo tunafanyika sisi watoto wa Mungu. Hakuna njia nyingine. Alafu tunaona Yesu alipokuja duniani anasema ya kwamba, anatuambia sisi wanadamu, mimi ndimi njia, anasema, na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mwanadamu, hakuna njia nyingine wala uzima mwingine wala kweli nyingine. Amen. Unataka kumfikia Mungu Baba, basi Yesu Kristo ndiyo njia ya kumfikia Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu usije ukajikuta kwamba unaidanganya nafsi yako. Usije ukajikuta kwamba uko kwenye njia za miungu badala ya njia ya Mungu aliye wa pekee wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukisoma neno la Mungu katika Waefeso 1 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa, yaani Yesu Kristo. Katika yeye huyo, yaani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika yeye huyo, yaani Yesu Kristo, kwa damu yake, yaani damu ya Yesu, tunao ukombozi wetu. Yaani sisi wanadamu tuna ukombozi katika Kristo Yesu na kwa damu ya Yesu. Alafu neno la Mungu linasema tunao ukombozi, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ndiyo maana ujumbe wetu unasema hakuna msamaha wa Mungu wala ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu bila damu ya Yesu. Na hili neno linatuthibitishia hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mwanadamu, hakuna msamaha bila damu ya Yesu. Lazima kwanza ukubali na kuamini kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuja ulimwenguni akaimwaga damu yake ili upate msamaha wa dhambi zako na ukombolewe. Lazima uamini. Njia ni hii na njia ni hii, ni moja tu. Njia ni Yesu. Kwa Yesu Kristo, kwa damu yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa njia ya Yesu Kristo na kwa damu yake, Mungu ameamua kumkomboa mwanadamu na kumsamehe dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kumpatanisha na yeye. Sisi tunapatanishwa na Mungu kwa njia hii, kwa sababu dhambi ndio inamtenga mwanadamu na uso wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndiyo maana neno la Mungu linatuambia katika Yohana 3 mstari wa 16, wapendwa, Yohana 3 mstari wa 16, neno la Mungu linatuambia kwa maana, amen, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nitarudia tena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu, sema kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hili neno hili, ukisikia watu wanasema neema, neema ndio hii. Ukisikia neema ndio hii, yaani Mungu amekuhurumia akaingia gharama kukifanyia kazi au kulifanyia kazi jambo hili ili wewe ulipokee bure kwa kuamini tu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hii ndiyo neema, kwamba Mungu amefanya kazi, amekuhurumia, akaingia gharama ya kumtoa mwanawe. Sisi tunapokea bure. Neema ni unastahilishwa kitu ambacho hukukifanyia kazi wala hukustahili, lakini Mungu kwa huruma zake na rehema zake amefanya hivi. Na neno la Mungu linatuambia ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo yoyote asiyemwamini Yesu yuko kwenye njia ya kupotea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usije ukasema hukusikia. Yoyote asiyemwamini Yesu yupo kwenye njia ya kupotea, kwa sababu neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu, sema kila mtu. Kwa hiyo hapa haijatajwa dini wala dhehebu wala kabila. Kila mtu, nikiwemo mimi na wewe na yule, kila mwanadamu atakayechukua hatua ya kumwamini hatopotea. Kila mtu amwaminie asipotee, bali atakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kila mtu, lakini ni lazima huyu mtu, huyu mwanadamu achukue hatua ya kuamini, kumwamini Yesu na kuamini kwamba ile damu iliyomwagika ilimwagika kwa ajili yake kwa ukombozi. Kuamini kwamba Yesu alikuja duniani akafa na akafufuka kukutangazia wewe ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mathayo 26 mstari wa 28. Nitamaliza na neno hili. Neno la Mungu linasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, asema Bwana, imwagikayo kwa ajili ya wengi, asema Bwana, kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu imemwagika, wapendwa, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Hakuna msamaha bila damu ya Yesu kuingia kazini. Hakuna msamaha bila damu ya Yesu kuingia kwenye maisha ya mwanadamu. Hakuna msamaha bila damu ya Yesu ya agano jipya kuingia kwenye maisha ya mwanadamu. Damu ya Yesu ilishamwagika. Wewe iamini ikuondolee dhambi zako. Iamini ikuondolee dhambi zako. Na huu ni uokovu, ni wa bure. Ni neema ya Mungu, huruma ya Mungu, rehema za Mungu kwa mwanadamu. Lakini Mungu hamlazimishi mwanadamu. Amempa mwanadamu kuamini, kufanya uchaguzi wa kuamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na usije ukasema hukusikia, kwa sababu kuna wengi wanajua, wanasema, watasema ile siku kwamba mimi baba nilitubu. Ulitubuje? Yesu anasema, na kwa habari ya dhambi, watu watahesabiwa dhambi kwa sababu hawakumwamini yeye. Ndivyo anavyosema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana kizazi hiki. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka hapa nitoe wito. Kama uko tayari, kama upo tayari kumwamini Bwana Yesu na kazi aliyoifanya msalabani, unaamini kabisa ilikuwa kwa ajili yako. Unaamini alikuja duniani, akafa, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Amekutangazia ushindi. Kama uko tayari kumwamini Yesu, karibu maombi haya. Omba kwa kukiri, tamka, Mimi nikitamka na wewe unatamka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakuongoza maombi ya toba na kumkiri Yesu, kumkaribisha kwenye maisha yako. Amen. Shika kwenye moyo wako. Moyo wako uko upande wa kushoto kama ishara tu. Sema, Bwana Yesu, katika damu yako ya agano jipya na kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu, ninakuja kwako leo. Nimesikia habari zako ya kwamba unaokoa, ya kwamba wewe ndiwe njia ya uzima, ya kwamba wewe ndiwe kweli, ya kwamba wewe Yesu ndiye upatanisho, ya kwamba wewe Yesu ndiye wokovu wangu mimi mwanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu, kwa sababu nimesikia haya, nimeamini. Na kwa jina lako Bwana Yesu lenye kuniokoa, ninakukimbilia wewe. Leo hii Bwana Yesu, ninatubu. Ninatubu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote na makosa yangu yote niliyoyafanya mbele zako, kwa kujua na kwa kutokujua. Nimekukosea Baba, ninakuomba unisamehe. Na kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, ninakuomba Bwana Yesu uyasafishe maisha yangu yote. Unisafishe nafsi yangu, unisafishe moyo wangu Baba, usafishe roho yangu Baba, na usafishe dhamira yangu. Na ninakuomba usafishe kwa damu yako takatifu njia zangu zote. Leo hii Bwana Yesu ninakuamini na kukukiri kwa kinywa changu na kukupokea kwenye maisha yangu. Wewe Bwana Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu na mfalme wangu na mkombozi wangu. Ninaamini ya kuwa Mungu Baba alikufufua katika wafu. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai, uliyemwaga damu yako ili mimi nipone na ili mimi niishi. Na leo hii Bwana Yesu ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Karibu, ingia sasa na Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba unitakase na unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, maana wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, unayebatiza kwa Roho Mtakatifu na kunifanya mpya ndani yako sasa na milele yote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba unisaidie, dhambi zisije zikanishinda, wala majaribu yasinishinde, kwa kuwa nguvu yako Bwana i ndani yangu, kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa neema yako. Amen. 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 Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kumshukuru Mungu na mwisho kabisa nitaomba kwa ajili ya wiki yako. Amen. Nitakuombea pia. Na Roho Mtakatifu wa Mungu yuko hapa, yuko ndani yako sasa, yuko ndani yako, na lolote ukiliomba kwa jina la Yesu, hata wewe unapokea. Amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya mbegu yako hii Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana kuna furaha huko juu mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja tu anayekubali kuja kwako na akatubu akakurudia wewe. Sante Baba kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Sante kwa ajili ya nafsi zako hizi Baba.
Ninawafunika kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kupita kama Mungu moto lao wenye kuteketeza mapando yote na kila kazi ambayo sio yako. Baba, umesema katika neno lako itang'olewa. Baba, Roho Mtakatifu, nyosha mkono wako, ng'oa mapando ambayo sio yako, mapando ya magonjwa, mapando ya umauti, mapando ya udhaifu, wote upate kuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la shetani linang'oka sasa kwenye maisha ya watoto wa Mungu hawa kwa jina la Yesu. Mapando ya majini, mapepo, uchawi, nguvu yote ya giza iliyoshika maisha yao, nami ninaachilia damu ya Yesu sasa. Shetani, hawa sio wako tena, kwa kuwa uhalali wako umeondolewa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila hati ya mashtaka na hukumu juu yao imebatilika, imefutika kwa damu ya Yesu, imegongomolewa msalabani. Hawa hawana tena deni, hawa hawana tena deni. Shetani, hawa hawana tena deni. Achia maisha yao kwa nguvu ya jina la Yesu. Achia uhai wao kwa nguvu ya jina la Yesu. Achia viungo vyao kwa nguvu ya jina la Yesu. Ninaamuru ufalme wa majini, mapepo, nguvu za giza, mamlaka ya giza ipate kukuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka hapo, sio mahali pako tena shetani, hapo sio mahali pako tena. Kwa jina la Yesu Kristo, beba na mizigo yako, ondoka nayo kwa nguvu ya jina la Yesu. Na ninakuamuru shetani na mawakala wako yote, yale mema uliokuwa umewaibia watoto wa Mungu, rudisha, rudisha sasa kwa jina la Yesu. Rudisha uzima wao kwa jina la Yesu. Rudisha utajiri wao na heshima ndani ya Kristo kwa jina la Yesu. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo thamani yao, rudisha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninawatenga kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi na falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo mabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho. Ninawatenga kondoo hawa wa Yesu, ninawatenga watoto wa Bwana Yesu hawa, ninawatenga watoto wa Mungu hawa na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo mabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho na falme na mamlaka za giza, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu ninawatenga na umauti wote unaofuatilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nami leo hii ninaachilia mauti kuu ya damu ya Yesu ikasimame katikati yao na kila mauti zinazofuatilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Tauni achia, magonjwa achia, udhaifu wa kila aina ondoka hapo, sio mahali pako. Hawa wamekombolewa kwa damu ya Yesu, hawa sio wako tena shetani. Agano wanalotembea nalo sasa ni agano jipya la damu ya Yesu, nami ninaichota damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, ninawamwagia damu ya Yesu kondoo wa Bwana hawa, ninawanyunyizia damu ya Yesu kwa jina la Yesu, na ninatamka kila kiungo kikakae kwenye sehemu yake sasa kwa jina la Yesu. Mwili wa Kristo upate kukamilika kwa jina la Yesu Kristo, kazi ya huduma ipate kufanyika kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, vipawa vyao vikadhihirike kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na komboa vipawa vyao, maana imeandikwa kipawa ni kama kito cha thamani, mtu anapotembea nacho anafanikiwa. Kwa jina la Yesu na komboa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ndiyo damu ya ukombozi, ninakomboa vipawa vyao kwa jina la Yesu. Kuzimu rudisha vipawa vya watoto wa Mungu, na amuru kuzimu rudisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wa Mungu mkafuatilie vipawa hivyo, malaika wa Mungu mkapigane vita sasa. Malaika wa Bwana ninawatuma mkapigane vita kwa ajili ya utukufu wa Mungu, vipawa vya watoto wa Mungu hao virudi katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana anavihitaji, anavihitaji kwa ajili ya kujenga ufalme wake, kwa kuwa wakati umekaribia, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, asante Roho Mtakatifu wa Bwana, endelea kuongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawafunika kwa damu yako takatifu. Mungu, ni wewe uliyesema kwa ahadi yako utatuokoa sisi na watu wa nyumbani kwetu. Baba, utatuokoa sisi na kila kitu chetu kinakombolewa sasa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana Yesu, wakakuabudu we Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wao na mali zao na yote uliowabarikia Bwana, wakakuabudu na kukutukuza wewe Bwana, ili jina lako Yesu liendelee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru.
Sante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Yesu unaweza, hakuna mweza kama wewe. Yesu una nguvu, hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu endelea kuwatamia katika jina la Yesu, asiwepo wa kurudi nyuma. Damu yako Yesu ikawatenge na tamaa za dunia hii. Damu yako Yesu ikawatenge na dhambi, vinywa vibaya, vinywa vichafu vikasafishike sasa kwa damu ya Yesu. Mawazo mabaya na elimu zinazoinua juu ya elimu ya Mungu ninaziangusha chini kwa jina la Yesu. Ninaamuru ufahamu wa mtii Kristo katika jina la Yesu. Baba, umesema utaokoa na kizazi chao, kizazi chao kikaokolewe Bwana Mungu. Tangazaye mwisho kabla ya mwanzo, imekuwa kwa ajili ya utukufu wako Baba. Nasema asante. Ni kweli Baba, tunamaliza wiki hii kwa jina lako takatifu Bwana, tumelindwa na kwa damu yako Yesu tunaendelea kulindwa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umetuvukisha milima na mabonde, nasi tunasema asante. Asante Baba yetu wa mbinguni. Baba, neno letu kuu ni asante. Tunakushukuru Bwana, maana umetenda. Hatukuvuka kwa nguvu zetu, hatukuvuka kwa uwezo wetu. Baba umetenda, na zaidi ya yote umeokoa, na zaidi ya yote umeinua, na zaidi ya yote umerudisha miaka yetu iliyoliwa na nzige na madumadu. Oh, haleluya! Baba nasema asante. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe duniani kote, na ufalme wako Bwana uzidi kuja kwenye maisha yetu hapa duniani kama huko mbinguni. Oh, haleluya! Ufalme wako Yesu kwenye nyumba zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Baba nasema asante. Ndiyo Bwana, tunajua na tumetambua hatuwezi kusogea hata hatua moja bila wewe. Tusaidie. Tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu wa Mungu, tusaidie. Wewe ndiye msaidizi wetu. Tushauri, tutazame, tushauri, tutazame Bwana kwa jicho lako lenye nguvu, jicho la damu ya Yesu. Kwa jicho lako Baba tutazame. Roho Mtakatifu wa Mungu tuongoze, tuepushie njia za majuto, tuepushie njia za majuto Baba. Kwa damu yako takatifu tutenge na wote ambao sio mapenzi yako, na ukatuunganishe na wale ambao ni mapenzi yako Bwana, kwa ajili ya kuujenga ufalme wako na kukamilisha ufalme wako. Ndiyo Bwana, kuna ambao umetukusudia kutembea nao kwa ajili ya kukamilisha ufalme wako. Basi Bwana, tupe kuwatambua, fungua macho yetu ya ndani tuwatambue, na wale ambao sio wa kwako Bwana Yesu, damu yako ikatutengi nayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yatimie mapenzi yako maishani mwetu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tuchunguze, tuchunguze kutoka utosi mpaka unyayo wetu, chunguze uone kama kuna njia yote iletao majuto. Chunguza mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu Baba, uone, uangalie kama kuna njia iletao majuto, ukatuepushie, ukatuongoze katika njia yako ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Si wewe Mungu uliyesema katika neno lako ya kwamba shauri lako Bwana ndilo litakalosimama na ndio utanguaye mashauri mengine yote. Baba, unabatilisha maneno yote mengine, bali shauri lako, neno lako linasimama. Uliolikusudia we Bwana likasimame maishani mwetu, maana tunajua kwako hakuna majuto. Baba, wito wako hauna majuto. Umesema unatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, mawazo ya kutufanikisha. Baba, nasema asante, asante kwa kuwa upo kuliangalia neno lako. Haleluya, upate kulitimiza Bwana. Na kushukuru Baba, ninaifunika ibada hii kwa damu takatifu, damu ya agano jipya, damu iliyomwagika msalabani, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Yesu kwa kuwa umetenda, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu, amen. Na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akubariki sana. Na kwa wewe ambaye umempokea Bwana Yesu, angalia kuna makanisa ya kiroho. Muombe kwanza Mungu, chukua muda umuombe Mungu ni kanisa gani ambalo unataka Mungu anakuongoza kwenda ukalelewe kiroho. Na pia Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu ukue kiroho kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Songa mbele. Amen.
Songa mbele. Na pia Mungu amekusamehe, na wewe jisamehe. Usijihukumu wala usikubali hukumu za wanadamu kusimama na kukuzuia kusonga mbele. Damu ya Yesu ikufunike. Roho Mtakatifu wa Mungu azidi kuongoza kama mbegu yake, hautopotea kamwe katika jina la Yesu. Amen.